Bwana Yesu asifiwe sana. Babangu alinipeleka kanisani Jumapili. Programu ikaanza tu vizuri ya kuimba sifa na kuabudu. Mwenye anachukua ngoma huko, mwenye anachukua kinanda. Programu ya kuimba iliamuka vizuri kabisa. Nasimiyu mtoto wenyewe nilijikata na matanzi hapo, nilicheza nikacheza nikacheza. Alafu tu ilipofika programu ya Injili, Nasimiyu nilijikata usingizi, nililala kulala. Mpaka nikashindwa, kwani nini mbaya ndiyo inaendelea na mimi Nasimiyu? Sasa hata mimi sijui nielezaje hata. Ish. Hii kitu hii sijui hata niseme nini yake ya Mungu. Ebu oneni tu venye nilifanya kanisani, hii si kawaida hii. Ai.
Zitaanguka katika udongo upi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Neno ambalo linakuja litaanguka katika udongo upi? Hilo ni swali la kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu katika kanisa we are being told one of the attribute of God that a temple is a dwelling place of God. Praise God.
Amen.
Ya kwamba kanisa ni pale mahali ambapo Mungu huishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A church is a dwelling place of who? Of God.
God.
And the Bible, mwembe ama huu mtunda umekaa hapa miaka na miaka na miaka.
Watoto wa Mungu mniombe. Bure kitu ni ngumu tu sana. Hii kitu si mzuri. Mtu mwenye hajalala kanisani ainue mkono juu. Inueni mkono juu kila mtu nimuone. One. Mtu mmoja tu ndiye amewahi lala kanisani. Afadhali tunafanana. Lakini watu wengine wote mniombe. Ombeni Nasimiyu. Bure hii mambo mimi sitaweza. Mimi sitaki kwenda kanisani wanicheke tu kila saa wananicheka wananicheka. Ukitaka kuniombea vizuri wacha nikwambie. Enda YouTube. Pata hapo Chrisleah, subscribe. Utanipata kwa nyumba yetu nimekaa. Ndakuwa nimekaa na babangu, ukiniombea nichaache hii tabia ya kulala. Asante, Mungu awabariki.